Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imemkamata afisa mkuu wa idara ya mipangilio na maendeleo ya miji wa kaunti ya Nairobi Patrick Akivanga baada ya operesheni iliyopelekea kunaswa kwa takriban shilingi milioni 65. Kupitia operesheni hiyo pia maafisa wa EACC walifanikiwa kunasa hati miliki za ardhi pamoja na vifaa vya kielektroniki, vitu ambavyo anashukiwa kuvimiliki kwa kutumia njia isiyo halali. Akivanga sasa akitarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika.
It is alleged that the suspect has accumulated immense assets that are disproportionate to his known legitimate sources of income. Today's operation yielded valuable evidentiary material to support the ongoing investigations, which include Kenya shillings 51,300,000 shillings, that is Kenya shillings, and US dollars 113,000 US dollars. The US dollars is approximated to be about 14 million, thereby giving us a total of about 65,300,000, which was recovered at his residence in Syokimau within Machakos County and in the boot of his vehicles. Other valuable evidence recovered include several title deeds, motor vehicle logbooks, laptops, land registration documents, motor vehicle sale agreements, approval plans from Nairobi County Government, mobile phones, and other digital electronic accessories.